Nafahamu wanahabari mtakuwa na shauku. Ni kweli kwamba kumekuwa kuna masuala ya kimaadili ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi na vyombo mbalimbali vya chama, na kamati kuu katika kikao chake cha leo imejadili kuhusu maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyoketi kule Mwanza mwezi Desemba kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu wa Chama cha Mapinduzi ambao Halmashauri Kuu iliwaona wanatuhuma za kukosa maadili kwa mujibu wa katiba ya CCM, kanuni ya uongozi na maadili na desturi njema za chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo basi, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia yafuatayo kwa wanachama hao. Moja, baada ya kufuatilia kwa kina, kumhoji na kumsikiliza na kufuatilia mwenendo wake, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Mzee Yusuf Makamba, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, asamehewe makosa yake aliyotenda. Na kamati kuu imetoa msamaha huu kwa msingi kwamba Mzee Yusuf Makamba wakati wote tangu aliposomewa mashtaka yake amekuwa mtu muungwana, amekuwa mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu mtii kwa mamlaka ya chama. Lakini kubwa kuliko yote, Mzee Yusuf Makamba ameomba asamehewe makosa yake kwa barua, na barua hizi zimeambatishwa katika maelezo ya Mzee Yusuf Makamba. Mzee Yusuf Makamba amesamehewa makosa yake.